Naitwa Mohamed Kasim, nimesafiri kutoka Dar es Salaam na sasa hivi niko hapa Morogoro. Nimetumia muda mfupi. Usafiri kwa kweli ulikuwa ni wa raha na wa haraka sana. Nimefika. Usafiri ni mzuri kwa ujumla na wa raha, hakuna karaha yoyote. Nimetumia muda mfupi sana kutoka Dar es Salaam. Ni usafiri mzuri kwa ujumla yani. Kweli tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kututengenezea usafiri, na tunamwombea Mwenyezi Mungu atujalie uzidi zaidi ya hapa, na nadhani sasa hivi mpaka Dodoma kunapitika, basi atuzidishie ikiwezekana tufike hata Tabora, Mwanza na Kigoma.
Naitwa Mbaruk Seif, nafanya kazi halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Nimeenjoy safari yetu ya kwanza kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro kwa kutumia treni yetu ya mwendokasi ya SGR. Kwa kweli safari ilikuwa mzuri. Tumeanza safari saa 12 kamili pale katika Point Zero Dar es Salaam na tumefika Morogoro on time. Kwa kweli safari ni mzuri, safari iko comfortable, treni yetu inapendeza, inafurahisha, unasafiri ukiwa katika hali ya furaha na starehe. Kwa kweli hakuna bugza yoyote, na tunatoa shukrani sana kwa uongozi wa TRC chini ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa awamu ya sita, kwa kuweza kulikamilisha swala hili la reli ya mwendokasi. Kwa kweli ni jitihada za maksudi zinazoendelea kutekelezwa chini ya utawala wa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli mitano tena kwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Hii safari ya leo ya kwanza, tunaamini, kwa sababu mimi kama msimamizi mkuu wa shirika, hawa ni wateja wangu, naamini wateja wetu wataongezeka zaidi ya hapa, na nataka kuhakikishieni tu, sisi tuna vifaa vya kutosha kwa sasa hivi. Hata kama abiria wataongezeka maradufu, tuko tayari kuongeza treni zaidi ya hizi zinazoendelea sasa. Na kwa sababu masafa yetu tunakwenda kwa haraka, tuna uwezo wa kuongeza treni nyingi zaidi kulingana na mahitaji ya wateja wetu na abiria yatakavyokuwa. Kwa hiyo nataka kuhakikisheni kwamba mtapata huduma ya kisasa, na ninawaomba wote sasa tujiadjust tu kwenye mambo haya ya kisasa, na kuwaasa kwamba kitu kimoja cha kuzingatia kabisa ni muda, kwa sababu hizi treni za kisasa zinakwenda kwa punctuality kubwa. Time ikiwekwa ni saa 12 kuondoka, maana yake ni saa 12. Huwezi ukasema unadandia kama zile treni zetu za zamani, haiwezekani. Time ikisema inafika saa 2:30, inafika saa 2:30. Kwa hiyo naomba sana tujaribu kuzingatia muda na tuanze kujifunza kuendelea na utamaduni huo.
Kutoka Mwananyamala.
Tunaamini kwamba katika kipindi hiki sasa kazi ya wanamorogoro ni kuitangaza ili watu wajue kwamba tuna jambo hili sasa limeanza rasmi.
Treni yetu inatarajiwa hapa kuondoka saa 2:30, saa 2:50 asubuhi. Hivyo basi ikifika saa 2:30 tunaomba abiria wote muingie ndani ya treni.
Maana yake inawezekana watu wa Morogoro walikuwa naiona kama ni jambo la majaribio, sasa waijue kwamba ni jambo rasmi.
Asanteni sana.
Nimeongea na watu wa TRC na hiyo ndio kampeni ambayo tunaanza nao sasa. Lakini hata hawa waliokuja leo asubuhi, umeona treni nzima imejaa. Hawa wenyewe ni matangazo kwamba wamekuja na wanarudi. Kwa hiyo na wana Morogoro nao waanze kuiona hii kama alternative, kama mbadala wa mabasi na usafiri mwingine, na kwamba wakifika hapa saa 2, 2:30 wanaondoka, saa 4 wako Dar es Salaam. Naamini kuna jambo la Tomaso kwamba leo ilikuwa mpaka watu waone, sasa wameona. Kwa hiyo na tuna kipindi hiki cha siku tatu za sikukuu hizi, naamini by the time tukifika wiki moja wiki mbili, watu wa Morogoro nao watakuwa wameshaiona hii kama ni usafiri mzuri mbadala wa mabasi na usafiri mwingine, na sisi pia tutaanza kujaza treni kama walivyojaza watu wa Dar es Salaam. Shughuli za uzalishaji, sisi ni tuna hamu kubwa ya usafiri huu kuendelea mpaka Dodoma, kwa sababu tuna kituo kikuu Kilosa ambacho Kwa makusudi kabisa kwetu ni kituo cha utalii, kwa sababu ukitua Kilosa unaingia Mikumi, unaingia Udzungwa moja kwa moja. Kwa hiyo sisi tumedesignate ile na tuna campaign, tumeshaanza kazi na watu wa TANROADS na watu wa TARURA wa kunyoosha barabara yetu kutoka Kilosa kuingia ndani ya mbuga za Mikumi. Kwa hiyo tunaamini kwamba kuna watu kama kwa mfano weekend hii ingekuwa iko tayari, wangekuwa wamekuja kuanzia leo mahususi Ijumaa kwa weekend hii ya mapumziko na kurudi Dar es Salaam Jumatatu au Jumanne. Kwa hiyo tuna mambo mengi tunayafikiria, lakini kwa upande wa uzalishaji pia si zaidi sana kama uzalishaji, lakini kwa sababu tuna terminal ya mizigo upande wa pili hapo. Kwa hiyo sisi tunaiona hii kama sehemu ambayo wafanyabiashara watakuja, hawana haja ya kuingia Dar es Salaam na mizigo yao, wanakuja wanaiweka hapo, treni ya mizigo itaondoka na mizigo, na hawa wanaondoka na treni za abiria wanaondoka kwa muda wa saa 1:30, masaa mawili huko Dar es Salaam. Mzigo wako umekufuata nyuma kwa utaratibu unaoeleweka, ukitaka uende mpaka bandarini. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo, jambo kubwa ambalo na waziri amelisema ni kwamba treni hili sio tu imekuja na mifumo ya kisasa ya usafirishaji, lakini mimi naona kwamba itakuja pia na mifumo ya kisasa ya watu kufanya kazi zao.